Genesis 25, verse 27 to 34. Genesis chapter 25, verse 27 to 34. The word of God says, The boys grew up and Esau became a skillful hunter, a man of the open country, while Jacob was content to stay at home among the tents. Isaac, who had a taste of wild game, loved Esau, but Rebekah loved Jacob. Once when Jacob was cooking some stew, Esau came in from the open country, famished. He said to Jacob, "Quick, let me have some of that red stew. I am famished." That is why he was called Edom. Jacob replied, "First sell me your birthright." "Look, I am about to die," Esau said. "What good is the birthright to me?" But Jacob said, "Swear to me first." So he swore an oath to him, selling his birthright to Jacob. Then Jacob gave Esau some bread and some lentil stew. He ate and drank, and then got up and left. So Esau despised his birthright. Bwana asifiwe.
Amen.
This is a story among, it is a story between, not among, between two brothers, Esau and Jacob. Esau was the first son of Isaac and Jacob was the last son of Isaac. Hawa ni watoto wa mtu mmoja. Na hii ni story, it is a story that is talking about Esau who came home from hunting. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Esau was a hunter and a skillful hunter for that matter. Bwana asifiwe. Alikuwa ameenda kutafuta kule msituni mnyama. Bwana asifiwe. Na aliporudi alikuwa ako na njaa sana. Bwana asifiwe. Katika ile conversation between him and his brother, alikuja akaambia brother yake kwamba I am very hungry, I am famished, niko njaa. Brother yake akamwambia, na Biblia inasema kwamba brother yake alikuwa anapika supu fulani or stew. Brother yake akamwambia, nitakupatia tu hii chakula ambayo nimepika, ilimradi tu uniuzie your birthright. Bwana asifiwe. Na Esau akasema, kwa sababu mimi niko njaa, how useful is the birthright to me? Bwana asifiwe. It is not useful to me. Mimi sioni haja ya kukua firstborn. Bwana asifiwe. Mimi niko njaa. Jacob akamwambia, swear to me that you are going to sell me your birthright first. Akasema, take it. Bwana asifiwe. Akampea, akamwambia chukua, I have sworn. Jacob akachukua hiyo chakula akampa the brother. Na the brother akasema, how useful is the birthright to me? It is not useful to me. Na yeye akampatia birthright yake, na Jacob akampatia kile chakula alikuwa ametayarisha. Bwana asifiwe. And that is the conversation that was between the two brothers. Now, my topic today is working out your value, and we are looking at those two brothers. And first, I want to start with the word value. Value is the inner worth which nobody can see it. You cannot see your inner worth. Praise God. It is the inner worth of somebody. Ni dhamana ya mtu ambayo ako nayo. Even the owner may not understand it. Hata yule ambaye ako na dhamana hawezi akaielewa. But whenever you put efforts in a certain line of operation, the worth reveals itself. Bwana asifiwe. It is the inner worth which nobody can see it. And even the owner may not understand it. But whenever you put efforts in a certain line of operation, the worth reveals itself. Bwana asifiwe.
Unaweza kuwa uko na dhamana ndani yako. You have value, but you are not seeing it. Uko na dhamana lakini hauioni. Wewe unaishi tu kama mtu wa kawaida. Wewe unaishi tu ukijidharau. Wewe unaishi tu ukijua wewe haufai. Bwana asifiwe. But if you put efforts in a certain line of operation, tuseme unapenda kuimba na unaweka bidii kuimba kwako katika uimbaji, ama unaweka bidii katika kazi fulani, ama unaweka bidii katika jambo fulani, then the value will reveal itself unto you. Bwana asifiwe. Inasema kwamba whenever you put effort in a certain line of operation, then the work reveals itself. Kwa hivyo hatuwezi tukajua dhamana yako, ama mtu hawezi akajua dhamana yake asipotia bidii in a certain line of operation. Bwana asifiwe. Ukikaa tu, siku inapita, mwaka unapita, mambo yanaendelea kuishi, unaendelea kuishi, unaendelea kutangamana na watu, and you are not putting effort in a certain line of operation. Kama ni kuimba unatia bidii, kama ni kufanya kazi fulani unatia bidii, kama ni kufunza unatia bidii, kama ni kuwa mkulima unatia bidii, then your worth will not reveal itself unto you. Bwana asifiwe. So you will not be able to understand your worth, you will not be able to understand your value, na pia watu wengine hawatajua dhamana yako ni nini. So that is what value is. When you put effort in a certain line of operation, then you will know your value in this world. Bwana asifiwe. Esau was a skillful hunter. He was an expert in hunting. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Esau was a skillful hunter. Na ukisikia Biblia inasema a skillful hunter, ina maana kwamba huyu ni mtu akiwa ameamua anaenda kufanya hiyo hunting, akiwa ameamua kwenda kuwinda, hakuna vile anaweza toka msituni bila nyama. Bwana asifiwe. Hakuna vile anaweza enda msituni kuwinda na atoke msituni akiwa hana nyama mkononi. Bwana asifiwe. When the Bible talks about a skillful hunter, it means this person is an expert. It means this person knows what to do. It means this person anajua kile anafaa afanye. Akienda msituni kutafuta mnyama, lazima liwe liwalo, atoke msituni akiwa ako na mnyama. Bwana asifiwe. Because he is a skillful hunter. This is the Bible describing Esau as a skillful hunter. Now, let us come back to our normal lives here. Bwana asifiwe. Ukiambiwa you are a skillful doctor, or somebody says you are a skillful chef, Bwana asifiwe. Or somebody talks about a skillful hair cutter, praise God. Ukiitwa wewe you are skillful in a certain line of operation, it simply means that you are an expert. Bwana asifiwe. Juzi tumekuwa tunaona news, na kulikuwa na news, sijui kama nyinyi mliona, mtu alienda akang'olewa meno na akang'olewa meno ama jino vibaya. Bwana asifiwe. Alienda akang'olewa jino na akang'olewa jino vibaya. It simply means that that person that was operating on that particular man was not an expert. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu alikuwa anajaribu kazi yake. Praise God. Huyo ni mtu alikuwa anajaribu kufanya jambo, lakini hakukuwa ni expert. Bwana asifiwe. So if you are a skillful cook, it simply means ukichukuliwa uwekwe jikoni, hauta disappoint. Bwana asifiwe. You will not disappoint anyone. It simply means utawekwa jikoni na kile ambacho kitatoka katika ile jikoni kitakuwa ni kitu cha kufurahisha. Bwana asifiwe. So if you are a skillful person, ama wewe unajua kitu fulani, then you are not in a position to disappoint anyone. Bwana asifiwe. So kwa wale ambao mmekuja, I am talking about working out your value. And the scripture is Genesis chapter 25 verse 27 to 34.
Na it is a story about two brothers, Esau and Jacob. Esau was a skillful hunter and Jacob was a man that lived in the tents. Bwana asifiwe. So I was saying the Bible describes Esau as a skillful hunter. Ina maana kwamba Esau was an expert. Ni mtu ambaye hange afford kudisappoint anyone when it comes to meat, bushmeat. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba ni mtu ambaye akiwa ameamua anaenda msituni, lazima atatoka msituni na mnyama. Bwana asifiwe. So Esau was a skillful hunter. And Jacob is described as a man of the tents. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu ambaye hatoki nyumbani. Bwana asifiwe. Jacob ni mtu ambaye anakaa in the tents. Praise God. Yeye kazi yake kukiamka kukikucha anafanya shughuli za pale nyumbani. Lakini ikifika ni Esau anaamka, anajitayarisha, anaenda msituni. Baadaye anarudi na mnyama. Bwana asifiwe. So he was a skillful hunter. Now, if you ask me, Esau did not work out his value. That's why he decided to sell out his birthright to his brother. Bwana asifiwe. Kwa sababu Esau angekuwa ali work out his value, angeenda msituni na angerudi na mnyama. Bwana asifiwe. So he did not work out his value. So between the two brothers, Esau didn't work out his value. So Jacob decided to buy his birthright from him. Bwana asifiwe. Hakuwa anajua maana wa kuwa firstborn, na pia hakuwa anajua maana wa kuwa a skillful hunter. That's why he decided to sell his birthright to his brother who is younger than him. Bwana asifiwe. So for a person to work out their value in their lives, number one, that person must be persistent. Persistence. Bwana asifiwe. When you are doing something, you persist on that thing. Bwana asifiwe. Ukifanya kitu alafu ukifail, you don't give up. Bwana asifiwe. You don't give up on that thing. If it is something that you have decided you want to do it. Bwana asifiwe. If you have decided you want to start a business and you start for the first time and it fails, it does not mean that hautaweza. Bwana asifiwe. It does not mean that hautafaulu. It does not mean that hauwezi ukaendelea. You start again. Bwana asifiwe. Mpaka siku ile itafanya nini? Itapick. Praise God. You fail mara, unaweza anguka hata mara 7. Bwana asifiwe. Lakini mwishowe itafanya nini? Itasimama. When you persist on something, then that thing will surely succeed in your life. And I said earlier that value is the inner worth which nobody can see it, and even the owner may not understand it. But whenever you put effort in a certain line of operation in your life, the world reveals itself. That's what I said. When you put efforts in a certain line of operation, kama wewe ni mkulima na unatia bidii katika ukulima wako, kama wewe ni mwimbaji na unatia bidii katika uimbaji, kama wewe ni mwalimu na unatia bidii katika kufunza, kama wewe ni accountant na unatia bidii katika accountancy, then we will be able to see your value in this life. Bwana asifiwe. So you cannot tia bidii if you're not persistent. Bwana asifiwe. If you are persistent, then you will be able to know your value. Praise the Lord. In the scripture that you have read, Esau didn't have persistence, so he lost his value. Bwana asifiwe. Yeye alienda msituni, akafanya mambo yake kule, akarudi. If you read verse 32, verse 32 inasema, "Look, I am about to die." Esau said, "What good is the birthright to me?" Bwana asifiwe. What good is the birthright to me? Esau did not persist.
In his line of operation. Hakuweza kukaa msituni na akaweza at least kucome up with at least hata kama ni mnyama mdogo. Bwana asifiwe. Because the Bible describes Esau as a skillful hunter. It means hakuwa ana afford, hange afford kudisappoint anybody or himself. Bwana asifiwe. So angeenda msituni atafute mnyama hata kama ni mdogo, aje naye ajitayarishie mnyama wake ale. Bwana asifiwe, na maintain birthright yake. Praise God. So Esau didn't have persistence, so he lost his value in his line of operation. Bwana asifiwe. So the value of Esau disappeared because he did not have persistence. Mara mingi watu wanafanya jambo, wanaanguka, wanakuwa disappointed. Ama wanafanya kitu, wanakuwa disappointed about that thing, and then they give up on that thing. Bwana asifiwe. You give up on your marriage, you give up on your work, you give up on everything, and you will not be able to see the results at the end of the day. Bwana asifiwe. Hautaweza kuona matokeo at the end of the day, and you'll be able to lose your value. Katika maisha haya ambayo tunaishi, ni vizuri kutia bidii and to be persistent in whatever you do. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia watu ambao wameanzisha biashara, ukiwauliza mara mingi watakuambia I started small but nilifunga mara kadhaa. Bwana asifiwe. Kuna wale wanakuambia nilifunga mara hata tatu. Kuna wale wanakuambia niliacha kwanza nikaenda nikapumzika 1 year nikarudi tena nikaanza. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanakuambia mimi nilianza na mtu fulani akanidisappoint na nikaamua niende peke yangu. Bwana asifiwe. Na nikaendelea na nikaijenga na ikakuwa empire the way you see it. Everything you see in this life si ati ilianza kwa urahisi. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ananawiri, kuna changamoto ambazo yule mtu alipitia na akaamua changamoto hazitaniweza. Bwana asifiwe. Na akaamua atie bidii katika shughuli ambayo anafanya na akaweza kusimama. Bwana asifiwe. You are being persistent in whatever you do. You don't get discouraged easily. Bwana asifiwe. Unasikia negative things, unashangaa, unasema, ah, kwani kunaenda aje? Mtu anakudiscourage, wewe unafuatana tu na huyo mtu. Bwana asifiwe. No, it is not like that. When you ukitia bidii, ukiwa persistent in whatever you do, then you'll be able to succeed. So number one, you be persistent. Esau did not, he was not persistent. That's why he lost his birthright to his brother and he lost his value. Number two, always be positive minded. Positive minded. Always be positive minded. I'm about to die, Esau said. What good is the birthright to me? Already he's negative. Bwana asifiwe. Anaambia brother yake, I am about to die. What good is the birthright to me? Bwana asifiwe. He was not positive minded. Because hawezi niambia njaa ya siku moja itakuua. Bwana asifiwe. Hawezi niambia njaa ya siku moja, wapendwa, itakumaliza. Praise God. There is no way you can be hungry for one day and you die. Hakuna vile unaweza kufa kwa sababu ya njaa ya siku moja. Lakini Esau anaambia Jacob ati look, I am about to die. What right, yani birthright ina maana gani katika maisha yangu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye alichoose kushibisha tumbo lake, lakini mamlaka yake yote ayapeane kwa ndugu yake. Bwana asifiwe. That is being negative minded. Praise God. You are always thinking negatively about yourself. You are always thinking About yourself, about what you do. Whatever you do, you are just negative. Na hii itafaulu kweli? Na mimi nitaweza kweli? Na mimi nitasonga kweli? Bwana asifiwe. If you think about that yourself, if you think about negativity in yourself, you will never make it in life. Bwana asifiwe. Ukiwa tu kila saa unajishukushuku, kila saa chenye unafanya unashuku tu. Bwana asifiwe. You are just doubting yourself. Whatever you do, you are doubting. Hata ukipika unashuku tu kama hii chakula ni tamu. Bwana asifiwe. Hata whenever you are doing something small, you are just doubting yourself. Bwana asifiwe. Unashinda ukiuliza kila mtu, na iko sawa kweli? How do I look? Am I okay? Niko sawa jamani? Simuniambie. Bwana asifiwe. If you don't believe in yourself, then you'll never be able to work out your value. Bwana asifiwe. But if you believe in yourself and you always talk positively about yourself, your mind is always positive, then you'll be able to know and work out your value very well in your life. Bwana asifiwe. Our year's theme is divine speed. You can never initiate divine speed in your life if you don't work out your value very well. Bwana asifiwe. Hakuna vile divine speed inaweza work out in your life if your value is down. Praise God. Let us work out our value because everybody is valuable. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye sio wa maana. Hakuna mtu ambaye hafai. Hakuna mtu ambaye hana maana katika maisha. Bwana asifiwe. Kila mtu aliumbwa na Mungu awe na maana fulani. Praise the Lord. It is just a matter of putting an effort in a certain line of operation. Then utajua maana yako ni gani. Bwana asifiwe. Lakini huwezi kuwa tu unalala unaamka, unalala unaamka na hujui maana yako katika dunia hii ni gani. You don't even understand your divine assignment. Bwana asifiwe. Because everybody has a divine assignment. Kila mtu aliumbwa akuwe na divine assignment. Bwana asifiwe. There is that divine assignment in somebody's life. Hatuwezi kuwa tu tunakaa and we don't understand our assignment. Praise God. Let us understand our divine assignment and put more effort on that particular line. Then we'll be able to understand our values. Bwana asifiwe. You never know. You might be having a solution to your neighbor's problem and you don't know. If you don't work out your value, you will not be able to help that person. Bwana asifiwe. Umekaa na mtu, unaishi na mtu, ama unafanya na mtu kazi, ama mnatangamana na mtu, lakini ako na shida na ni wewe tu unaweza kutatua hiyo shida, lakini hujui. Bwana asifiwe. You don't know why? Because you have not worked out your value. So that person ends up suffering. Bwana asifiwe. Na hiyo sio mipango ya Mungu katika maisha yetu. Hiyo sio mpango wa Mungu katika maisha yetu, wapendwa. Let us work out our value, then we'll be able to move forward as God has plans for us. Bwana asifiwe. So let us always be positive minded in our lives. Let us always have a positive mind. Now, something that brings about negative minded people ama minds in our akili zetu is the people we are walking with. Bwana asifiwe. Wale watu ambao tunatangamana nao kama marafiki, wale ambao tunatembea na wao kama marafiki, tumewaweka hapa karibu. Bwana asifiwe. Hao ndio watu wanaweza wakainitiate negative mind in your minds. Bwana asifiwe. Unaweza share na mtu kitu, unamwambia mimi I think I need to do this. Na huyo mtu anakuambia wewe hata sioni ukiweza. Bwana asifiwe. Ama huyo mtu anakuambia na utatoa wapi hizo pesa? Ama mtu anakuambia kuna mtu kwenyu ashawahi fanya kitu kama hiyo? Hapana. Kwa hivyo wewe utaweza. Bwana asifiwe. When you have such friends in your life, then you are going to lose it. Bwana asifiwe. Because the moment you share something with them, the moment you come up with something and you share with them, then wanakudiscourage, wanakwambia wewe hauwezi, ama wanakwambia wewe ulifika grade. Bwana asifiwe. Wewe ulifika class, uko na university degree. Bwana asifiwe. Na unaona kabisa yenyewe sina. Kwa hivyo hii kitu nikianza sitaweza. Haikuangi hivyo wapendwa. If your mind has settled on something and you want to do that thing, go ahead and do it. Na usisikize advice ambazo ni za kukudiscourage. Bwana asifiwe. Usisikize advice ambazo ni za kukufanya usiendelee na mambo yako.
Bwana asifiwe. Because if you listen to such advices, if you listen to such friends, or you listen to such people who are always discouraging you, there is nothing you can do and you will never work out on your value. Bwana asifiwe. Esau was not positive. He had negativity in his mind. Bwana asifiwe. When you speak negatively, it becomes a common language in your tongue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata huwezi fanya chochote. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe unashinda tu ukiongea negative. You don't talk positively. You are always negative in whatever you do. So there is nothing you can do. It doesn't matter where you are. It doesn't matter where you have reached in education. Haimaanishi ati juu ulifika class 8, there is nothing you can do. No. Haimaanishi ati juu ulifika class form 4, hauwezi fanya chochote. Bwana asifiwe. There is something you can do in your life that God has given you. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako na ni lazima ulifanyie kazi ndiposa uweze kufaulu katika maisha yako. Ukisema tunaangalia background yako, wengine wetu tukiangalia ma background hakuna mahali tutasonga. Bwana asifiwe. Ukiangalia background yako penye ulitokea, hakuna kitu utafanya. Bwana asifiwe. Because you are looking at the background, or you are looking at how you are raised, or you are looking at how the education you ulifika wapi. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mtu ambaye haujasoma sana, unaanza kujidharau, unasema siwezi. Hapana, you can do it in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Esau was not positive. Let us not be like Esau. Ati tunakuja tukisema venye sisi tuko njaa, hatuwezi tuka survive, tutakufa. Bwana asifiwe. Tunakuja tukisema sisi tuko njaa, tutakufa any minute from now. No, ishindwe katika jina la Yesu. Yesu anapeana birthright yake ati kwa sababu ya njaa. Bwana asifiwe. And he's a skillful hunter. That is not what God wants us to do. Bwana asifiwe. When you see a person speaking negatively, huyo mtu hajui value yake ni nini. Bwana asifiwe. He or she does not understand his value. Hajui value yake ni nini, ndio maana anashinda akiongea negatively. Anashinda akiongea mambo ambayo hayafai. Anashinda akijidharau, anashindwa atafanya nini. Bwana asifiwe. And if you continue talking about negative things in your life, you'll never see the end product of your value. Another thing is never settle on a single decision. Praise God. Never settle on a single decision. Praise God. Let us read verse 33 and 34. Let us see what the word of God says about the two brothers. Genesis chapter 25, verse 33 and 34. But Jacob said, "Swear to me first." So he swore an oath to him, selling his birthright to Jacob. Then Jacob gave Esau some bread and some lentil stew. He ate and drank, and then got up and left. Jacob said to Esau, "Swear to me first." Bwana asifiwe. Never settle on one single decision. Bwana asifiwe. Jacob aliambia Esau, "Swear to me first so that I can give you bread." Esau anajua tu vizuri, if I swear to this man, I am going to sell out my birthright. Lakini yeye akaona that is the best option he can do. Bwana asifiwe. And it was not the best option in his life. Bwana asifiwe. It was never the best option for Esau. But he just decided, Aizuru, let me just do it. Bwana asifiwe. He just decided to swear to Jacob, how useful is my birthright anyway? Let me give you, I'm swearing to you, I'm very hungry. Bwana asifiwe. He shouldn't, yani hange swear to Jacob about his birthright. Bwana asifiwe. We are learning something from that scripture, that never settle on one single decision. Bwana asifiwe. As a man of God, as a woman of God, as a Christian, Never settle on one single decision. Praise God. Depending on your value. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko hapa Kenya, your value, depending on your value, somebody is offering you a very good job. Bwana asifiwe. And your value allows you, or your value is an international value. Bwana asifiwe. You'll rather go international. Bwana asifiwe. Because your value is not here. Praise God. Your value is not just here. Bwana asifiwe. Mtu hawezi kukuambia kitu fulani na wewe unaona kabisa mimi kiwango yangu sio ya hii. Bwana asifiwe. Never settle on one single decision. Try and see other decisions in your life. Kwa sababu if you settle on one single decision, probably you might make a mistake. Bwana asifiwe. That you will regret for the rest of your life. Praise God. So it is good to always know the decisions you're making in life. Praise God. It is good to understand the decisions you're making in life. Kwa sababu si vizuri mtu anakuchanganya akili zako and you already know your value. Bwana asifiwe. The value is in you. You know your value, but you are not doing what is right. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba ati Jacob gave Esau some bread and some lentils too. He ate and drank and then got up and left. Akatoka tu akaenda. So Esau despised his birthright. Bwana asifiwe. Esau hakuona umuhimu wa kuwa firstborn. Hakuona umuhimu wa kuwa kijana wa kwanza. Hakuona umuhimu wake. Bwana asifiwe. Hakuona umuhimu wa kuwa mimi ndio nilizaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Akaona afadhali aswe akule mkate na supu aende. Doesn't matter, after all. I don't see any meaning. Bwana asifiwe. That is not what God wants for his people. Praise God. It is not our portion to always not know our value in life. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa tunaishi tu maisha ya kawaida, wapendwa. Hatuwezi kuwa tunaishi tu. Lazima tujue ni nini Mungu anataka tufanye katika dunia hii. Bwana asifiwe. Ni nini Mungu anataka tufanye wewe as an individual? What is it that you are doing that God wants you to do? As much as we are running up and down, running up and down, looking for this money, what is that that God wants you to do? Bwana asifiwe. Ni nini Mungu anataka umfanyie, wapendwa? Kwa sababu kila mtu ana jambo ambalo Mungu anataka afanyiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba at the end of the day we are going to be answerable to God as an individual. Bwana asifiwe. Mimi sitaenda na mzee wangu twende kama Pastor Martin na Pastor Betty tuulizane sasa mlifanya nini? Hapana. Nitaenda kivyangu na yeye ataenda kivyake. Bwana asifiwe. Uulize wewe ulisave wangapi? How many souls did you win? Bwana asifiwe. How many people did you talk to about this Jesus? Bwana asifiwe. What did you do? Praise God. I'm talking about divine assignment. Praise God. And when I say divine assignment, I mean apart from what you do, apart from what you do in this world, there is divine assignment ambayo kila mtu ako nayo. Bwana asifiwe. There is divine assignment ambayo kila mtu ako nayo. Assignment ya kiungu. Assignment ya kiungu, wapendwa. Bwana asifiwe. You can be somebody in this life. You can be an accountant. You can be a teacher. You can be a doctor. You can be a surgeon. That is good. Mungu amekubariki, amekuwezesha, umesoma, umegrow, you are somebody in this life. Let's say you are a politician. Bwana asifiwe. Or you are an accountant, or you are an engineer. That is okay. That is what brings food on your table. Bwana asifiwe. But there is an assignment that God gave you. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo Mungu alikuumba ufanye kazi. Lakini mara mingi, wapendwa, watu wengi, they always concentrate On what they are doing in this world. Bwana asifiwe. The other assignment, humanly assignment. Bwana asifiwe. Watu wengi are concentrating on the humanly assignment. They are not balancing. Bwana asifiwe. They are not balancing that as much as I am an accountant or as much as I'm a doctor, there is something that God wants me to do. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo Mungu anataka nifanye. Most especially kwa your line of operation that you're doing. Bwana asifiwe. There is a ministry you can do inside engineering. Bwana asifiwe. Wale watu ambao unatangamana na wao huko kwa hiyo line yako ya kazi, hao tu ndio Mungu anataka ushughulikie. Bwana asifiwe. Wale watu ambao unatangamana na wao as an accountant, hao tu ndio Mungu anataka ushughulikie. Bwana asifiwe. It is not necessarily that lazima ufungue kanisa. It is not necessarily that lazima ukuwe na church. Bwana asifiwe. But there is something you can do divinely. Bwana asifiwe. There is something you can do that will change a life somewhere. Bwana asifiwe. You always do something to change a life somewhere. Praise God. You can not always concentrate on what you are doing humanly. Bwana asifiwe. Kile ambacho Mungu amekuwezesha ukaachieve, kile ambacho Mungu amekuwezesha ukakifanya, ama Mungu amekusaidia ukafungua biashara kubwa. Katika ile biashara ambayo Mungu amekuwezesha ukaifungua, hapo hapo tu ndio Mungu anataka ufanye mabadiliko, divine assignment. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo watu hubarikiwa. If you see somebody who is doing balancing humanly and divinely, that person is succeeding. Bwana asifiwe. Lakini ukifuatilia tu huyu mwenye ameconcentrate sana na mambo yake ya dunia, what is bringing the food on the table, what is bringing bread on the table, na hajui Mungu anataka afanye nini, mara mingi at the end of the day huyo mtu huwa anachanganyikiwa. Bwana asifiwe. And that is not the will of God upon our lives. Bwana asifiwe. So let us work out our value, wapendwa, because kila mtu ana dhamana yake. Hakuna mtu mwenye hana dhamana. Bwana asifiwe. Kila mtu ana dhamana yake. Tusiwe kama Esau ambaye anasema sioni maana ya birthright. Bwana asifiwe. Ambaye anasema kwamba I'm not seeing any meaningful need of my birthright now. I am very hungry. Bwana asifiwe. Tusiwe watu kama kina Esau. Bwana asifiwe. To work out on our values. Let us put more effort on our values, wapendwa. Kwa sababu kila mtu aliumbwa na kitu. Kama wewe ni mwimbaji, put more effort on your singing. If you are a writer, put more effort in writing. You will be able to know and understand your value at the end of the day. Bwana asifiwe. But if you concentrate on putting more negative attitudes, negative minds in your head, you will not be able to know your value. Bwana asifiwe. You will not be able to understand your value. Na tutaishi tu, tumalize mwaka, turuke mwaka ingine, tumalize mwaka, turuke ingine, and you have never understood your value in this life. Bwana asifiwe. That is not the will of God in your life. Bwana asifiwe. It is not the will of God in our lives today. Because if you want to align with the theme of the year, kwamba divine speed, we cannot align divine speed in our lives if you are not working out your value very well. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapata divine speed na hauwork on your value. Praise God. Because everybody is valuable. Hakuna mtu mwenye si wa maana. Kila mtu ni wa nini? Ni wa maana. Kila mtu ni wa maana. Kuna msemo mtu alisema kwamba if you want to know the importance of something, lose it. Bwana asifiwe. Poteza hicho kitu ndio utajua kiko na maana na dhamana katika maisha yako. Bwana asifiwe. But if kile kitu kikiwa pale hauoni maana wake, hauoni maana ya kile kitu. Bwana asifiwe, because unashinda ukikiona kila wakati. You are seeing that person every time and then. You are seeing that thing every time and then. So you will not be able to understand the value of this thing. But if you lose it, utajua kumbe hiki kitu kilikuwa kinanisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
So today I was talking about working out your value, or rather working out our values. So let us Put more effort in a line of operation and we will be able to understand our values in our lives. Bwana asifiwe. Na hatutakuwa tunaishi tu blindly. Hatutakuwa tunaishi tu maisha ambayo hayana msaada kwetu. Hatutakuwa tunaishi tu blindly. Bwana asifiwe. Tutakuwa tunaishi tukifanyia kazi dhamana zetu, kwa sababu hiyo ndiyo matamanio ya Mungu katika maisha yetu, wapendwa. Bwana asifiwe. And we will be blessed in Jesus' name. Praise God. Let us stand up.